Jehova, unaweza Jehova, unaweza Jehova, Baba unaweza, Yesu
Naam, haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu na majira haya ambayo Mungu amenipa neema, amekupa na wewe neema ya kuweza kukutana kwenye mazingira haya wakati huu.
unaweza Bwana, unaweza Bwana, Bwana, Yesu unaweza Bwana, Yesu unaweza, Yesu unaweza, unaweza unaweza Jehova, unaweza unaweza Yesu unaweza,
Ni neema zake tu na fadhili zake tu, si kana kwamba ni wenye haki sana au tumestahili sana mbele zake, ila ni kwa neema na rehema zake. Sasa pamoja na neema hiyo, pamoja nasi tutakuja mbele zenu, tutakuja tukutanike katika mazingira kama haya kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kubadilishana fikra mbalimbali na kupeana elimu mbalimbali kuhusiana na neno la Mungu, kwa sababu wewe uliko na mimi niliko hatuwezi kuonana ana kwa ana.
Yesu unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, Yesu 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 unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza Baba unaweza, Yesu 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 unaweza, unaweza Bwana, unaweza Jehova,
Kwa hiyo kwa njia hizi za mtandao tuweza kuonana ana kwa ana ili tuweze kubadilishana mawazo na kupeana elimu juu ya neno la Mungu na elimu juu ya kuweza kumkaribia Mungu. Somo langu la leo linasema aina ya maombi ambayo
unaweza Jehova, Yesu,
hayatazuiliwa na mkuu wa anga la aina yoyote.
Yesu unaweza, Baba
Namna ya kuomba ambayo mkuu wa anga la aina yoyote hawezi kulizuia.
unaweza Bwana, unaweza Bwana,
Namna ya kuomba maombi ambayo mkuu wa anga lolote hawezi kulizuia.
Jehova,
Jinsi gani uombe maombi, kwa sura gani umwendee Mungu, kwa jinsi gani, kwa maombi ya sura ipi, kwa maombi ya namna gani ambayo uende nayo mbele za Mungu hata mkuu wa anga asiweze kuyazuia maombi hayo yakafika kwenye kiti cha enzi moja kwa moja, kusiweko na mtu au mkuu wa anga au ufalme wa aina yoyote au namna zozote za mamlaka zinazoitwa za giza au nguvu zozote zinazoitwa za giza ambazo inasemekana huwa wengi wanasema zinakaa angani kwamba zinazuia maombi ya watakatifu.
unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Sasa maombi gani uombaje, kwa sura ipi, ili maombi yako yasizuiliwe na hao wakuu wa anga, yasizuiliwe na huyu anaitwa kwamba ni mkuu wa giza, anaitwa mfalme wa Uajemi? Aina gani ya maombi? Sasa endelea kufuatana nami kwa ukaribu na kwa taratibu mzuri, ukinitegea masikio yako kwa makini uweze kujua uombaje maombi, uende mbele za Mungu kwa sura gani, kwa namna gani, ili maombi yako yafike mbele za Mungu moja kwa moja na yajibiwe, mkuu wa anga asiyazuie.
Jehova unaweza, Jehova unaweza,
Maombi ni nini? Maombi ni lugha au ni utaratibu wa kuongea na Mungu, wa kupeleka shida zetu tunapokuwa tumekwama.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana,
Mimi ni mnufaika wa maombi haya, ni mnufaika wa maombi haya.
Yesu unaweza,
Nilikuwa na tabia chafu za kujizini, nilikuwa ni mgonjwa wa meno, lakini nilivyoanza utaratibu wa maombi haya yalifika mbele za Mungu moja kwa moja, mkuu wa anga hakuyazuia.
unaweza, unaweza Jehova, unaweza, Jehova unaweza,
Yako mafanikio mengi ambayo nimeyapata ya maisha haya kwa sababu ya kuomba maombi ya aina hii. Inawezekana kuna kitu fulani unakihitaji sana mbele za Mungu, lakini mkuu wa anga anakizuia. Sasa nikupe mbinu, nimekuletea mbinu za jinsi gani uombe ili mkuu wa anga asiyazuie maombi yako, yapenye moja kwa moja, nguvu zake zisiweze kuyazuia. Sasa maombi haya lazima yaambatane na vitu vifuatavyo. Maombi ambayo mkuu wa anga hatayazuia lazima yaambatane na vitu vifuatavyo. Kwanza, maisha ya wewe unayeomba. Una tabia gani? Una mwenendo gani? Unapendezaje mbele za Mungu? Unastahili kwa kiwango gani mbele za Mungu? Ni msafi kwa kiwango gani? Maombi yako lazima yaambatane na usafi wako wewe mwili na roho. Lazima yaambatane na usafi wako wewe wa mwili na roho. Maombi hayo hakuna mkuu wa anga anayeweza kuyazuia. Ikiwa mwili wako ni msafi, unaoga, unafua nguo, unapiga mswaki na dawa iliyo bora, mswaki ulio imara, unaoga kila siku, unaishi maisha ya usafi, haumchukizi mtu, si mdhulumaji, hausemi uongo, hauna tamaa, hauishi kwa kutamani wanawake wengine, hauishi kutamani mali za wengine, hauishi maisha ya kuwakwaza wengine, si mdhulumaji, hauna namna za uzinzi. Ukienda mbele za Mungu kwa maombi ulioambatanisha na usafi wako wa mwili na roho, maombi hayo mkuu wa anga hatayazuia, kwa sababu yatapenya mbele za Mungu moja kwa moja. Pili, maombi ambayo yataambatana na wewe kuishi maisha ya haki. Kuishi maisha ya haki ni namna gani? Kuishi kwa kutenda mapenzi ya Mungu, kuishi bila kumuumiza mtu mwingine kwa namna yoyote.
Unaweza.
Maombi hayo hayatazuiliwa na mkuu wa anga, yatafika moja kwa moja kwenye kiti cha enzi.
Yesu,
Maisha ya uchamungu, uchaji wa Mungu, nidhamu za ibada, kukutanika mahali pa ibada kwa ajili ya kujifunza siku hata siku, kwa sababu ameagiza msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine, kukusanyika kwa ibada.
unaweza. Yesu, Yesu,
Maombi ambayo taambatanisha na kujifunza kwingi neno la Mungu, na kujifunza, yani kuwa na ujuzi wa neno la Mungu, kuwa na elimu ya neno la Mungu, kuwa na elimu na ujuzi na ufahamu wa namna mbalimbali ambazo ziliwavusha watu wengine, mbinu mbalimbali ambazo ziliwavusha watu wengine, ziliwasaidia watu wengine, nao wakaja kukuambia kuvuka kwenye eneo la zinaa unatakiwa ufanye 1 2 3.
Yesu, Unaweza. Yesu
Ili magonjwa yasiingie kwenye mwili wako inatakiwa ufanye 1 2 3, kwa sababu mimi nilifanya 1 2 3 mahali fulani.
unaweza Bwana.
Hilo ndo neno la Mungu. Neno la Mungu ni neno au ni kitu ambacho kilimsaidia mtu mwingine kutokana na msaada wa Mungu. Kwa hiyo kile anakuja kukuambia na wewe akifananisha na maandiko ya Biblia. Tatu, mwisho ni maombi ambayo yataambatana na kuomba kwa kila siku, kuwa na nidhamu ya kuomba kila siku, ya kujitakasa na kujisafisha kila siku. Sasa maombi ya namna hii, nikuhakikishie mtu wa Mungu, maombi ya namna hii hayatazuiliwa na mkuu wa anga.
Unaweza.
Maombi yataambatana na usafi wa moyo wako. Ngoja nikusomea andiko katika Biblia
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza
kwenye kitabu cha Petro hapa, Petro 3 mstari wa 12.
Baba,
Biblia inasema kwa kuwa, sikiliza vizuri, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao.
unaweza, unaweza, unaweza,
Macho ya Bwana huwatazama wenye haki. Ni nani mwenye haki wangu? Yuko wapi? Anafanyaje? Ananiomba mwanangu. Anahitaji nini? Anahitaji hekima na akili ya kufanikisha mambo fulani. Ngoja nimpatie. Sitampatia kwa sababu hiki hakiwezi. Lakini ili ukiweza hiki, ukikiweza hiki na kile kitajibiwa. Anakupa mbinu hizo Mungu kwa sababu nini? Ni mwenye haki wake, masikio yake husikiliza maombi yao. Oh, haleluya. Mtu wa Mungu, nafikiri muombaji unanielewa vizuri. Anasema bali uso wa Bwana uko juu ya watenda mabaya, uso wa hasira, sio uso wa mema, uso wa amani, uso wa hasira u juu ya watenda mabaya.
unaweza,
Kwa hiyo ili maombi yako yaweze kusikilizwa na Mungu moja kwa moja, ishi maisha ya haki, ishi maisha ya wema, ishi maisha ya usafi wa mwili na roho, ishi kwa kutenda haki, kwa kumpendeza Mungu, kuto kumdhulumu mwingine, kuto kuwa na mambo ya zinaa zinaa, mambo ya uovu uovu wa aina yoyote. Kufanya hivyo ina maana wewe ni wa jamii moja na wakuu wa giza, wewe ni wa jamii moja ya wana wa shetani. Kwa hiyo maombi yako wa kuyasikiliza ni shetani, kwa sababu utavoomba anayasikia yeye, anayapokea yeye shetani, hayamwendei Mungu. Ishi maisha ya haki, ishi maisha ya kumpendeza Mungu, usimdhulumu mwingine, usijihusishe na masuala ya zinaa. Automatically maombi yako yatafika mbele ya kiti cha enzi moja kwa moja. Naamini tumeelewana waombaji. Kwa maswali komenti hapa chini
unaweza Bwana.
ili niweze kuyajibu maswali yako pale ambapo unakuwa hujaelewa. Naam, na neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nawe. Amen.